Kama kawaida, safari huanza kwa hatua moja, lakini safari ya William Samoei Ruto kupanda mlima jana ilianza kwa hatua mbili, pale ambapo alimenyana na wanahabari wa kutoka Mlima Kenya. Sikiza hii video kwanza.
Wacha mimi nifanye vile najua.
Umemng'atua mtu wetu.
Sitaki kujibu hivyo.
Jambo lipi ambalo lilisukuma kabisa Rigathi akang'atuliwa kutoka kitini cha unaibu?
Mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Wenye kumtoa wakamtoa, si ndio?
Umeguza Wamunyoro. Na Wamunyoro, hiyo ndio mambo ambayo sasa tunataka kuuliza.
Sema Nyokabi.
Hapo sasa ndo umeguza mlima.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kama kawaida tuliongojea swali kuhusu uhusiano wake na Rigathi Gachagua wakati ule na ni kwa nini aliweza kumimpeach. Sikiza yale ambayo aliweza kuyajibu.
Umeguza mahali tulikuwa tunataka kuingia kidogo.
Ah, my goodness.
Umeguza Wamunyoro. Na Wamunyoro, hiyo ndio mambo ambayo sasa tunataka kuuliza.
Sema Nyokabi.
Hapo sasa ndo umeguza mlima. Wakati ulikuwa hapa na watu walikupenda sana, ulimchagua Bwana Rigathi Gachagua akawa naibu wako, mkaingia katika uongozi. Sasa wakati tukiendelea na kazi, tukaona sijui ni jambo lipi ambalo lilikupa msukumo ama ni lipi lililosababisha akang'atuliwa kutoka kwa kiti cha unaibu wa rais. Ni jambo ambalo lilikera watu wengi sana wa mlima, sababu walisema umemng'atua mtu wetu, na hata ukawaletea bwana profesa na wakasema sisi mtu wetu alikuwa Rigathi. Ni jambo lipi ambalo lilisukuma kabisa Rigathi akang'atuliwa kutoka kitini cha unaibu?
Hiyo ni swali ambayo itajibiwa na watu wengi kwa sababu wenye kumtoa Rigathi ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Sheria ilifuatwa, wenye kumtoa, wacha nijibu, wacha nikujibu.
Lakini bila
Wenye kumtoa wakamtoa.
Yes, of course hawangeweza kuacha Ndindi Nyoro, mbunge wa kule Kiharu ambaye alikuwa ameshikilia bajeti kule bungeni ya kitaifa, na haya ndiyo aliyokuwa nayo ya kusema. Yes, of course, point number 3, lazima angeweza kujibu kuhusu yale maghost project ambayo yanafanyika country mzima. Sasa haswa Mlima Kenya, aelezee kuhusu ahadi ambazo alizifanya, ni gani ambazo zimefanyika, na akaulizwa ni project gani anakuja kuzindua. Sasa sikiza majibizano kati ya President William Samoei Ruto na wanahabari kutoka Mount Kenya. Sikiza hii video.
Mimi na wewe twende kesho tuone kama imeanza ama bado.
Imeanza juzi. Twende.
Ya Kianjai.
Twende mimi na wewe. Ndio.
I will challenge you because nilienda Kianjai, nikaambia watu wa Kianjai hii soko ambaye it is proposed ni ndogo. Mimi nitaenda niwaongezee pesa. Saa hizi tunajenga soko ya milioni 250 Kianjai na contractor yuko pale.
Milioni 100.
Mimi na wewe tukienda leo, and I want to challenge any media house, waende waangalie kama inajengwa.
Naam. Mheshimiwa Rais,
Na soko zingine 9 zinajengwa Meru.
Ulisema Nithi Bridge, Mheshimiwa.
Ongoing. As I'm talking to you.
Yeah.
So umesema soko. Nimekueleza. Na sio Meru peke yake. Soko 87 zinajengwa in every part of this mountain. Nimekuambia hii ya hapa Karatina iko tayari. Soko ya mimi naenda kesho, soko ya Naro Moru inaendelea kujengwa almost 40% inaendelea.
Swali lenyewe, Mheshimiwa, ni timelines. Ulitupea siku ngapi? Ulipokuwa Meru ulisema mwisho wa mwaka wa 2024 hizo soko zitakuwa zimeisha.
Sasa unaona, you are shifting the goalpost. Ulisema soko haijajengwa.
No, I'm not shifting. Zingine hazijaanza, zingine hazijaanza, Mheshimiwa Rais.
Sasa umesema inajengwa lakini haijaisha. Sasa wewe bwana,
Fair enough.
Na wakati maji yalizidi unga, na alikuwa anajibu kinamna hii.
Na alafu jambo
Mimi nataka sitaki, kuna mambo sitaki kusema hapa. Nimeshakuambia huyo kijana mheshimiwa
Unatuza.
huyo kijana Ndindi Nyoro ni kiongozi Ni kati ya hawa vijana ambao nawalea, na ni kazi yangu kulea hawa viongozi. Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii namna hii. Hawa kina Kimani Ichung'wah, kina hawa vijana wengine wadogo.
Nataka tusikize mbunge wa kule Kiharu jinsi ambavyo yeye mwenyewe anazungumza uhusiano wake na William Samoei Ruto, because William Samoei Ruto ameshatokelezea kuweza kuleta hisia ingine ambayo ni ya kuchanganyisha Wanakenya haswa kule Mlima Kenya, ya kwamba Ndindi Nyoro ni mwanafunzi wake na anamfunza na ako chini yake, so ni kama project ya serikali. So ni jambo ambalo ni la kupiganisha because Ndindi Nyoro hajazungumzia, maybe anaweza kuwa ni ukweli, anaweza kuwa ni kachero, you never know. Lakini nataka tusikie Ndindi Nyoro mwenyewe jinsi ambavyo alisimama ama msimamo wake kuhusu uhusiano wake na wanasiasa ambao wanajibizana kila wakati. Sikiza hii video.
Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio? Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, na heshimu kila mtu, na mimi sina shida na mtu. Mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters. Na nasema hii kwa sababu mnaelewa nchi ya Kenya, saa ingine maneno inakuja hii ingine hii ingine ile. Kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika, na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi. I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that Ndindi Nyoro is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yote yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo mbeleni. Nimepewa na Wakenya nafasi, wakanipea nafasi.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.